Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Sasa ni jioni. Sasa ni jioni. Siwasikii vizuri. Sasa ni jioni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi tena ya kuwa hai katika masaa haya. Kila siku ninapenda kumshukuru Mungu kwa nafasi na fursa anazotupatia, kwa sababu hatujafanya wema wowote kustahili kuwa mahala hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa karama ya uhai. Rafiki zetu mnaotufuatilia mitandaoni, tunawashukuru na tunaendelea kuwaalika, endeleeni kuwa pamoja nasi. Tunapata habari watu toka sehemu mbalimbali kule United Arab Emirates, tunapata habari za watu kutoka Kenya, tunapata habari za watu kutoka Zambia, tunapata habari za watu kutoka Kongo na maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Ninawakaribisha, karibuni katika mkutano huu wa kujifunza neno la Mungu. Na kama ambavyo tumetambulisha tangu jana, mikutano hii inakwenda kwa jina la Sasa ni Jioni. Tumekaribia wapi? Tumekaribia nyumbani. Basi masaa haya kama kawaida yetu, mikutano hii tunapoangalia, kama haujashare linki, basi inamia katika simu yako, anza kushare hii linki ukialika watu kufuatilia mikutano hii. Share katika magrupu ya WhatsApp, share kule Facebook, share popote ambapo unaweza kupeleka habari hizi njema, ili watu waungane na sisi kwa pamoja kupata habari hizi njema. Haleluya. Jana tulikuwa na somo la kipekee lililokuwa na kichwa kinachosema kujua wakati, kujua wakati, na tuliona ya kwamba ni muhimu kujifunza masomo ya unabii, kwa sababu tunapojifunza masomo ya unabii yanatusaidia kujua wakati. Hatuwezi kujua kwamba sasa ni jioni ikiwa hatutajifunza masomo ya nini? Ya unabii. Tukaona yatatusaidia pia kutukuza kiroho na kukuza imani zetu na kukaza tumaini la baraka ndani yetu. Katika siku ya leo nitakuwa na somo lingine la kipekee ambalo tutajifunza nalo, nimelipatia kichwa kinachosema Ufunuo wa Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, ufunuo wa Yesu Kristo. Leo tutaangalia namna ambavyo unabii wa Agano la Kale umefunua na kutuelezea maisha ya Yesu Kristo na namna ambavyo unabii huo umetimia, na kwa jinsi ulivyotimia tutaona Biblia inatutia moyo, inatuhamasisha ya kwamba kwa sababu huo umetimia, bila shaka hata unabii ambao tulijifunza jana kwamba tumebakisha asilimia kama 10 tu ya unabii wa Biblia nzima utimie, nao tutakuwa na uhakika ya kwamba kama hii asilimia nyingine 90 imetimia, basi hata huu asilimia 10 uliobaki nao utafanya nini? Utatimia. Na hivyo leo tutaangalia maisha ya Yesu Kristo yanapotajwa ama namna alivyotabiriwa na yalivyotimia katika kitabu cha Agano la Kale na utimizaji wake katika Agano Jipya. Wakati fulani Yesu akiwa katika huduma yake alikutana ama alikuwa akizungumza akijaribu kujibu hoja za watu walioitwa Mafarisayo. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 5 fungu la 39, Yesu alikuwa anajaribu kuwaelekeza Mafarisayo warudi katika maandiko. Mafarisayo walidai ya kwamba wao ni magwiji wa kusoma maandiko matakatifu na ya kwamba ndani ya hayo maandiko kuna uzima wa milele. Na Yesu aliwaambia, bila nyinyi kujua, hayo maandiko ndiyo yanayonishuhudia mimi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 5 fungu la 39, Biblia inasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayofanya nini? Yanayonishuhudia. Wakati Yesu anazungumza maandiko, wakati huo maandiko yaliyokuwepo ilikuwa ni Agano la Kale pekee. Na hivyo Yesu anawaambia watu ya kwamba hilo Agano la Kale ambalo nyinyi mnalichunguza linanishuhudia mimi. Haleluya. Na ndiyo leo tutaangalia namna ambavyo unabii huo wa Agano la Kale Umekuwa ukimshuhudia Yesu. Swali la kwanza katika darasa hili ambapo tunajifunza juu ya unabii kuhusu ufunuo wa Yesu Kristo linasema, je, ni wapi kwa mara ya kwanza unabii umetabiri ama kuhusu Yesu Kristo? Katika Agano la Kale kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 15, Biblia inatoa unabii wa kwanza kuhusu maisha ya Mwokozi Masihi ama Yesu Kristo. Biblia inasema katika Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda nini? Kisigino. Mungu anamwambia Ibilisi, Shetani, ya kwamba nitaweka uadui kwa sababu mwanadamu alipotenda dhambi akawa rafiki wa Shetani. Na hivyo Mungu anamwambia ili nimuokoe mwanadamu, cha kwanza naweka uadui kati ya Ibilisi na mwanadamu. Na sasa anatoa unabii. Unabii huo utatimizwa na anayeitwa mzao wa mwanamke. Huyo mzao wa mwanamke ndiye atakaye mponda kichwa nani? Ibilisi. Sasa Shetani akajua mzao wa Eva ndiye atakayemponda kichwa Ibilisi. Na hivyo unaona Eva alipozaa watoto wake wa kwanza wawili, Kaini na Abeli, Shetani alivyoangalia akaona ameteka akili ya Kaini, akajua basi Abeli anaweza kuwa ndiye Masihi. Na hivyo akafanya mpango akamuua Abeli akizani amemuua mzao wa mwanamke aliyeahidiwa, yaani Masihi. Lakini haikuwa hivyo. Masihi ahadi ya kuzaliwa kwake ilikuwa bado. Na ndio maana hata wakati wa Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo 12 fungu lile la pili na la tatu, Biblia inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitabariki wakubarikio, naye na atakaye kulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za mataifa watafanya nini? Watabarikiwa. Na hivyo Mungu anamweleza Ibrahim, unabii huu haukumuhusu Isaka. Sio katika Isaka mataifa wangebarikiwa. Mungu alikuwa anamwambia kutoka katika viuno vyako Ibrahim atatoka mzao ambaye kupitia yeye mataifa watabarikiwa. Huyo si mwingine bali ni Masihi Yesu Kristo. Na ndio Mungu akaendelea kueleza watumishi wake mbalimbali juu ya ahadi ya huyu mkombozi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 49 fungu la 10, wakati Yakobo Israeli akiwa akibariki watoto wake, alizungumza maneno yafuatayo. Alitoa unabii ufuatao kuhusu Yuda. Alimwambia hivi: fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki ambaye mataifa watamtii. Kwa hiyo wakati Israeli anabariki watoto wake, anatoa unabii ya kwamba kupitia uzao wa Yuda atakuja ambaye yeye kupitia kwake mataifa watamtii. Bado Mungu anasisitiza vizazi kwa vizazi, akitoa unabii juu ya Masihi ambaye atakuja kuokoa dunia, juu ya Masihi atakayekuja kuokoa dunia. Sasa unabii huu wa kuzaliwa kwa Masihi. Je, unabii ulitabiri huu Masihi atazaliwa na nani? Maana tumeona Mungu alimuahidi, alikuwa anaongea na shetani akiwa mbele ya Eva na Adam, akimwambia kupitia uzao wa mwanamke atazaliwa ambaye atamponda kichwa Ibilisi. Lakini Eva hakumzaa. Akatoa unabii huo kupitia Ibrahimu. Ibrahimu hakumzaa huyo Masihi. Akatoa unabii huo tena kupitia Israeli, lakini Israeli hakumzaa Masihi. Je, Biblia inatutajia ama ilisema Masihi atazaliwa kwa nani? Katika kitabu cha Isaya kilichoandikwa miaka takribani 700 kabla Kristo hajazaliwa, unabii unapatikana katika Isaya 7:14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua nini? Mimba. Bikira miaka 700 kabla hata Kristo hajazaliwa, unabii unatolewa ya kwamba Kristo atazaliwa na bikira. Hatazaliwa na mwanamke mwingine wa kawaida. Mungu atachagua bikira amzae Kristo. Na unabii huo unatimia katika kitabu kile cha Luka sura ya kwanza fungu la 26 mpaka la 31. Tunasoma Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamke bikira. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema na Mungu kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita nani? Yesu. Kwa hiyo unabii unatimia, uliotabiriwa miaka 700 unatimia wakati kwake. Sasa Biblia haikuishia tu kutabiri nani atamzaa Masihi, bali Biblia ilitabiri hata wapi Masihi alizaliwa. Wapi Masihi alizaliwa. Unabii huu unapatikana katika kitabu cha Mika sura ya 5 fungu la 2. Biblia inasema, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa nabii Mika anatoa unabii ya kwamba Masihi Kristo Yesu atazaliwa katika kijiji kinachoitwa Bethlehem, na unabii huo unatimia katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 fungu la kwanza na la pili. Tunaona Biblia inatuambia Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya nini? Ya Uyahudi. Kwa hiyo unabii ulitabiri Yesu atazaliwa Bethlehem, na unabii unatimia, Yesu amezaliwa Bethlehem. Haleluya. Swali la 4, je, unabii ulitabiri nani atakuwa mtangulizi wa Yesu? Yaani unabii unatueleza Yesu atazaliwa na nani, lakini uishii hapo, unatueleza atazaliwa katika kijiji gani, lakini inatuambia kabla hajaanza huduma yake nani atakaye mtangulia kufanya kazi. Katika kitabu kile cha Isaya fungu la 40 fungu la 3 na la 4, Biblia inatueleza mtu mwenye ujumbe maalum ambaye atatanguliza kazi ya Kristo. Sikiliza Biblia inasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyoosheni jangwani njia kuu ya Mungu wetu. Kila bonde lililoinuliwa na kila kilima kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuzwa patasawazishwa. Unabii huu ama maneno haya yalikuwa yanatabiriwa kwa mtu ambaye atatangulia huduma ya Yesu Kristo, na tunaona mtu huyo anadhihirishwa wazi katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 fungu la kwanza mpaka la pili. Biblia inasema siku zile akaondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo Biblia ilitabiri hata huduma ya Yohana kwamba kabla Yesu hajaanza utume wake, Yohana ndiye atakaye tangulia. Unabii unaishia hapo? Unabii hauishii hapo. Unabii unatueleza hata utume wa Yesu ungekuwaje. Katika kitabu kile cha Isaya 61 fungu la kwanza na la pili, Biblia inatueleza utume wa Yesu utakuwaje hata kabla Kristo mwenyewe hajazaliwa, miaka 700 kabla hajazaliwa. Biblia inatueleza huduma hiyo itakuwaje. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa hiyo huduma ya kwanza ya Yesu ni kuhubiri habari njema. Amenituma ili kuwatangazia waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na wale waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha nani? Cha Mungu, na kuwafariji waliao. Na tunaona miaka 700 baadaye Kristo anazaliwa, na anapotambulisha huduma yake kwa mara ya kwanza duniani, anayasoma maneno yale yale ya Isaya 41 fungu la 7 mpaka la 31, la 21, la 17 mpaka 21, alafu anawaambia leo hii haya yametimia masikioni mwenu. Yaani kana kwamba anaambia ule unabii ulioandikwa na Isaya miaka mingi nyuma iliyopita, leo hii mimi ndiyo nimeutimiza. Haleluya. Na hivyo tunaona katika huduma ya Yesu aliponya kweli magonjwa, aliponya vipofu, alifufua watu, alisamehe dhambi, na hivyo utume wake ukawa umegusa maeneo yote ambayo unabii Ulitaja atayafanya. Na jambo la kufurahisha, unabii hautuambii tu huduma atakayofanya. Unabii uko very specific, unaeleza mambo kwa undani wake. Unabii unatueleza hata usafiri ambao Yesu angeutumia wakati anaingia Yerusalemu kwa mara ya mwisho. Katika kitabu cha Zekaria 9 fungu la 9, Biblia inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu na mnyenyekevu, amepanda punda, naam mtoto wa nani? Kwa hiyo Biblia inatoa hadi, yani sio tu amepanda punda, bali yule punda atakuwa ni mtoto wa nani? Yani kama leo haisemi tu atakuja amepanda Toyota. Anasema atakuja amepanda Toyota, lakini hiyo Toyota ni V8. Yani inataja taarifa zote muhimu kwa ajili ya kusaidia watu kuelewa huduma ya Masihi. Na ndio katika Mathayo 21 fungu la 2 mpaka la 5 Biblia inatuonyesha utimizaji wa unabii huo wa Zekaria 9. Yesu anawatuma wanafunzi wake, anawaambia enendeni mpaka katika kijiji kile kinachowakabili, nanyi mtaona punda, naam amefungwa na mwanapunda. Anasema pamoja nao wachukueni mniletee, na mtu akiwauliza mmwambie Bwana anafanya nini? Anawahitaji, na anawaambia hili linifanyika ili unabii ulionenwa na Zekaria utimie. Haleluya! Kwa hiyo Yesu ni mtimiza unabii. Swali la saba ambalo tunajiuliza katika somo letu la leo, namna ambavyo Kristo anafunuliwa na unabii wa Agano la Kale. Je, unabii ulitabiri nini kuhusu mwisho wa maisha ya Yesu hapa duniani? Katika kitabu cha Zaburi 41 fungu la 9 tunakutana na unabii huu. Biblia inasema, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Unabii huu ni unabii wa Masihi, Messianic prophecy, ambao unatabiri ya kwamba mtu aliyekuwa karibu kabisa na Yesu ndiye atakayemsaliti. Na ndiyo tunaona aliyemsaliti Yesu hakutoka mbali, alikuwa tu ni mmoja wa wanafunzi wake. Tena alikuwa mtunza fedha wa wanafunzi, aliaminika, alikuwa msiri wa Yesu, alikuwa karibu naye, na ndiye aliyetimiza huo unabii. Biblia inatuambia kwa masikitiko katika Luka 22:47 mpaka 48, basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu, na yule aitwaye Yuda ambaye ni mmoja wa wale thenashara akatangulia akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Kwa hiyo unabii unatimia, yule aliyekuwa karibu naye ndiye aliyemsaliti. Lakini unabii hauishi kutabiri tu habari za nani atamsaliti. Biblia inatuambia hadi kiwango cha fedha ambayo ilikuwa rushwa ambayo Yuda aliipokea ili amsaliti Yesu. Maana wale walioenda kumkamata Yesu hawakujua identity ya Yesu, hawakumjua Yesu ni nani. Na hivyo Yuda ikabidi apokee rushwa ili amsaliti Yesu. Sasa unabii ulituambia hadi kiwango cha fedha ambacho Yuda angekula rushwa ili kumsaliti Yesu. Unabii huo unapatikana katika Zekaria 11 fungu la 12 mpaka 13. Na Biblia inasema maneno haya ya unabii na kusema, nikawaambia mkiona vyema nipeni ujira wangu, kama sivyo msinipe. Basi wakanipimia vipande 30 vya fedha, kwa kuwa ndiyo ujira wangu. Kisha Bwana akaniambia, mtupie mfinyanzi kima kizuri hicho kima akatupiwa mfinyanzi kima cha vipande 30 vya fedha, wakamtupia huyo mfinyanzi ndani ya nyumba ya Bwana. Na ndivyo ilivyokuwa wapendwa, Yuda akamsaliti kwa vipande 30 na fedha. Baada ya kumsaliti kwa vipande 30 na vya fedha, katika Mathayo 26 Biblia inatuambia akaenda kujinyonga, kwa sababu aligundua amefanya dhambi, akaenda kurudisha vile vipande vya fedha, na kilichotajwa katika Zekaria ndicho kikatimia. Fedha akazitupa katika nyumba ya Bwana, na zilivyotupwa makuhani wakasema hatuwezi kuweka fedha hii sandukuni, ni fedha ya damu. Wakanunulia konde la mfinyanzi kiwanja kwa ajili ya kuzikia wa mataifa.
Kwa hiyo unabii ukawa umetimia. Isaya kwa urefu kabisa alitabiri mateso ya Yesu Kristo. Katika kitabu cha Isaya 50 fungu la 6, Biblia inatuambia, naliwatolea wampigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu, sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Na ndicho kilichotokea wapendwa, katika kitabu kile cha Mathayo 26:67, maneno hayo yanatimia kama yalivyoandikwa. Ndipo wakamtemea mate katika uso, wakampiga makonde, na wengine wakampiga makofi. Unabii ulitabiriwa Agano la Kale na ukatimia. Na mtunga Zaburi ameandika sana juu ya unabii wa Masihi, na anaeleza hata namna alivyosulubiwa. Katika kitabu cha Zaburi 22:16 anaeleza wangezuia mikono yake na miguu yake, wangemuamba katika mti. Lakini mtunga Zaburi haishii hapo. Mtunga Zaburi anaeleza kwamba hadi nguo za Kristo wangezipigia kura. Katika Zaburi ya 22:18 Biblia inatuambia unabii unatoka, wakamnyang'anya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura, na unabii huo ukatimia. Katika Yohana 19 fungu la 23 mpaka 24, wale askari wakachukua nguo za Kristo wakataka kugawana, wakaona hawatagawana fair, kwa hiyo wakapiga kura ni nani atazipata hizo nguo. Unabii ulitabiriwa na unabii ukatimia. Lakini unabii hauishii hapo. Mtunga Zaburi anaandika unabii akieleza hata maneno ambayo Kristo angeyataja akiwa msalabani. Katika Zaburi ya 22:1 mtunga Zaburi anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ndiyo maneno hayo hayo aliyoyaimba Kristo katika Mathayo 27 fungu la 46 ya kwamba Eloi, Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini? Umeniacha. Kwa hiyo unabii ulitabiri na unabii umetimia. Lakini unabii haukuishia kueleza maisha na kifo cha Kristo. Unabii unaeleza hata kufufuka kwake. Na mitume wameiweka vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 25 mpaka fungu la 27, wakinukuu mtunga Zaburi, wakimnukuu Daudi, wanasema maana Daudi ataja habari zake, yani Yesu Kristo, nalimuona Bwana mbele yangu. Anasema nalimuona Bwana mbele yangu kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume. Anasema nisitikisike, kwa hiyo moyo wangu wapendezwa, ulimi wangu ufurahi, tena mwili wangu hautaacha ukae bila matumaini, kwa maana hataacha roho yangu katika kuzimu, wala hatamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Kwa Daudi alitoa unabii huu kwamba maisha ya Kristo, Kristo atakapolala mauti kwa sababu ya msalaba, hatalala siku zote, bali atafufuka. Mungu hataacha mwili wake uone uharibifu. Na hivyo katika siku ya tatu unabii unatimia, Yesu anafufuka. Swali la msingi, kwa nini Mungu aruhusu haya yote yatimie? Kwa nini unabii huo umetimia, unabii uliokuwa mchungu kabisa? Mnakumbuka katika unabii wa kwanza katika kitabu cha Mwanzo 3:15 Mungu aliahidi ya kwamba mzao wa mwanamke atamponda kichwa nani? Shetani. Atamponda kichwa Shetani. Na Shetani anapondwa vipi kichwa? Kitabu cha Waebrania 2:14 na 15. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo aliyashiriki na hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani nani? Ibilisi. Kwa hiyo unabii huu japokuwa ni mchungu kiasi gani, umetimia kwa sababu ya unabii wa kwanza uliotolewa ya kwamba ni lazima shetani apondwe kichwa chake. Na Kristo alipowambwa msalabani, shetani alipondwa kichwa chake. Jana niliwasomea fungu hili katika Yohana 14:29 ya kwamba Yesu anasema, kwa nini anatoa unabii? Anasema naliwaambieni kabla hayajatokea, kusudi itakapotokea mpate kufanya nini? Kuamini. Kwa hiyo lengo la unabii, tunapoona mambo haya yanatimia, tunaongeza imani yetu kwa Yesu ya kwamba hata mambo aliyotutajia ya siku za usoni yatatimia, kwa sababu neno lake ni la kweli, unabii wake ni wa kweli. Anaposema unatimia na hauwezi kuangushwa. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa somo hili la ufunuo wa Yesu Kristo. Tumeona namna ambavyo unabii wa Agano la Kale ulitabiri habari za Yesu, ulitabiri maisha yake, ulitabiri atazaliweje, atazaliwa na nani, atazaliwa wapi, ulitabiri atasalitiwa na nani, kwa fedha kiasi gani, ulitabiri mateso atakayoyapata, lakini ulitabiri atakavyofufuka, na hayo yote yaliyotabiriwa yalitimia. Hili linatutia moyo na tumaini ya kwamba hata ulivyotuahidi ya kwamba utarudi tena kutuchukua kwenda kule mbinguni, ni hakika utarudi tena kutuchukua. Maana tunapoangalia nyakati tunaona sasa ni jioni na tunakaribia nyumbani. Mtumishi wako Mchungaji Mwatola Lumbe anapokuja kwa ajili ya hotuba kuu, ninakusihi upate kuwa naye na ukapate kumbarikia maneno ya kuzungumza mbele ya watoto wako, ili anyanyue mioyo yetu atuvute kwako. Asante kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji, maana ninaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.